Alishushwa msalabani kulipokuchwa siku ile ya maandalio, ndiyo siku inayotangulia sikukuu ya Pasaka. Alikuja Yosefu wa Arimathea, mtu mheshimiwa wa halmashauri kuu, aliyetazamia mwenyewe ufalme wa Mungu. Naye akathubutu kumwendea Pilato na kumwomba mwili wa Yesu. Lakini Pilato aliona shaka kama amekufa kweli. Akamuita amiri, akamuuliza kama amekwisha kufa. Alipopata hakika kwa amiri, alimpa Yosefu maiti. Naye akanunua sanda, akamteremsha, akamzungushia sanda. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Muda wa saa 3 Mama Maria alisimama chini ya msalaba akivumilia pamoja na Yesu. Akashuhudia kufa kwake. Nchi ilipotetemeka na jua kupatwa na giza, watu waliogopa wakakimbilia nyumbani. Lakini Maria alibaki ampatie mwanawe maziko. Yosefu wa Arimathea aliushusha mwili wa Yesu akampa mama yake. E Bwana, imarishe imani yetu tuweze kupokea yote kama Maria, hata mateso ya msiba na msiba. Hatutaki kulalamika wala kumnung'unikia Mungu. Twataka kusema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama Mungu alivyotaka.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.